Nitatumia hesabu ya aya hii kuthibitisha kwamba mnyama huyo ama mnyama huyo aliyetajwa kwa hesabu yake hiyo iliyotajwa pia ni hesabu ambayo inafungamana na mwaka ambao korona imetokea. Kwa nini? Kwa sababu korona imetokea tarehe 7, imeweza kugundulika tarehe 7 mwezi Novemba katika nchi ya China, ambayo ilikuwa ni mwezi 10 Rabiul Awwal katika kalenda ya Kiislamu mwaka 1441. Sasa hivi tuko katika mwaka 1444 ambao ni mwaka kwa Gregorian calendar ni mwaka 2022. Maana yake huu tunaoelekea sasa, maana yake tunaenda tupo katikati ama tunaelekea mwisho wa mwezi tunaelekea katikati umo wa mwezi katika mwaka wa 1444. Kwa hiyo ukitazama matukio haya Qur'ani imeyataja hesabu hii ya kutumia aya hii, maana yake utagundua kwamba korona imetabiriwa mpaka mwaka. Kwa nini sasa tutajua hapa imegundulika tarehe hiyo? Kama historia inavyoonyesha tarehe iliyogundulika ni tarehe 7 ambayo ilikuwa ni mwezi 10 katika mwezi Rabiul Awwal. Kwa hiyo neno dabatal ardhi, nitatumia maneno haya mawili dabatal ardhi. Kwa hiyo haya maneno mawili ndiyo ambayo hesabu yake tutaipata hapo, ambao ndio mwaka ambao korona imeanza mwaka 1441. Kwa nini nimeitumia hesabu hii? Kwa sababu pia kila herufi katika herufi za Kiarabu, Arabic letters, kila herufi ina thamani ya namba. Mfano dal, hapo neno dabatan kuna dal, kuna alifu, kuna be ambayo ziko mbili, kwa maana kuna shada be ziko mbili na the. Kwa hiyo dabatan thamani yake utakuta dali ni 4, alifu ni 1, be ni 2. Kwa sababu ziko mbili hapo be itakuwa ni 4. Kwa hiyo be ya kwanza na be ya pili ni 4, alafu te ni 400. Kwa hiyo hesabu yake utakuta neno dabata thamani yake ni 409. Neno hili dabatan thamani yake ni 409. Lakini pia neno la pili, neno al-ardhi. Neno al-ardhi kwa maana ya hesabu yake, ambao hapo kuna alifu, kuna lam, kuna alifu, kuna re, kuna dhad. Ukipiga hesabu hapo alifu ni 1, lam ni 30, alifu tena ni 1, re ni 200, dhad ni 800. Ukipiga hesabu hapo utakuta kwa herufi hizo thamani ya neno hili al-ardhi ni 1032. Sasa ukichukua 1032 jumlisha 409, hesabu yake utaikuta ni 1441. 1441 ni nini? Ndio mwaka ambao korona imeanza, ambao ilikuwa ni mwaka 2019 sawa na katika kalenda ya Kiislamu mwaka 1441, ambao kwa nchi ya China imegundulika tarehe 7 mwezi Novemba, yani mwezi wa 11, ambao ulikuwa ni mwezi Rabiul Awwal, mwezi 10 ama tarehe 10 Rabiul Awwal katika kalenda ya Kiislamu. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha wazi kwamba Qur'ani ni maneno yake matukufu. Na pia katika mada itakayofuatia tutaelezea kwa nini namba 19 imetumika COVID-19. Namba 19 inafanya kazi gani na ina mafungamano gani na matendo ya ibada? Tutakuja kueleza katika mada ya pili. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara ya kwanza unaanza kutazama chaneli hii, basi naomba ubonyeze alama subscribe, na pia unaweza ukashare kwa watu wengine katika magrupu mbalimbali, watu wafikiwe na dawa hii. Lakini pia unaweza ukalike na ukatoa comments kama una ushauri, maoni. Pia namba yangu ipo, ni mimi Sheikh Suleiman Mbogo, muhadhiri wa taasisi ya Al-Majid Islamic Propagation Center. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.